Mkuu wa Mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi ameutaka uongozi wa kampuni ya HAIPPA PLC Tanzania Limited kuwa na miradi inayoshikika ili kuwainua wananchi kiuchumi. Kauli hiyo imetolewa kwa niaba yake na Katibu Tawala Msaidizi Biashara na Uwekezaji Gambales Timotheo kwenye mkutano mkuu wa kampuni hiyo uliofanyika mjini Musoma. Suala la elimu ya uwekezaji hususan ununuzi wa hisa imesisitizwa kutolewa ili wananchi wapate uelewa wa kutosha.
Matarajio yangu kuona sasa taasisi hii inakuwa na miradi inayoshikika. Narudia tena, ni matarajio yangu kuona taasisi hii inakuwa na miradi inayoshikika, tangible project, ili kuendelea kulinda maslahi ya wanachama, lakini kuwaongezea wanachama hawa faida katika gawio lao. Ni matumaini yangu kwamba wote wana nia ya kupata faida, lakini kwa imani hiyo walionayo, basi leo tukajikite katika uwekezaji na kuhakikisha kwamba kila mwanachama anakiona kila ambacho amekichangia. Ndugu mwenyekiti na wanahisa, naona mipango yenu ya kuwafikia wananchi wengi zaidi kwa lengo la kutoa elimu ya uwekezaji na kuwawezesha kushiriki kwenye uwekezaji. Pigia neno kushiriki, kuwawezesha kwenye uwekezaji. Sasa hapo kutakuwa na swali ambalo nadhani ninyi kwenye mkakati wenu mtaliweka. Ni jinsi gani mtawezesha wanachama hawa washiriki kikamilifu kwenye shughuli za uwekezaji? Na ninaposema hivyo namaanisha kuna financial inclusion matters lazima iwe part and parcel ya shughuli mtakazozipanga kwenye utekelezaji wa azma hii.
Mkurugenzi wa kampuni ya HAIPPA PLC Boniface Ndengo amesema wanakwenda kuwa moja ya kampuni za umma Tanzania inayokwenda kutoa elimu kwa wananchi kutambua faida za uwekezaji. Amesema ajenda ya uwekezaji ni ya dunia na kila nchi imepanga kuvutia wawekezaji kama ambavyo Tanzania imejipanga.
Kampuni ya HAIPPA PLC inakwenda kuwa miongoni mwa makampuni machache ya umma Tanzania ili kusaidia kuongeza ukuaji wa shughuli za uwekezaji Tanzania. Wote tunakubaliana kwamba ajenda ya uwekezaji ni ajenda ya dunia na kila nchi inatafuta kuvutia wawekezaji. Sasa tukagundua kwamba Tanzania tuna rasilimali kubwa ambayo inaweza pia ikageuzwa kuwa ni wawekezaji, lakini watu wengi hawana elimu ya kutosha kuhusu masuala ya uwekezaji. Watu wachache sana wanashiriki uwekezaji mkubwa kupitia masoko ya hisa. Kwa hiyo HAIPPA amekuja na mkakati wa kuwafanya Watanzania wengi kufahamu faida za uwekezaji na kushiriki shughuli za uwekezaji ili na wao waweze kunufaika na uchumi au rasilimali ambazo ziko katika nchi.
Upande wao wanachama wa HAIPPA PLC ambao tayari wameanza kununua hisa wamesema wanayo imani kubwa kwamba wanakwenda kunufaika na soko la hisa la kampuni hiyo baada ya mkutano mkuu.
Mpaka sasa HAIPPA tuna umri wa miaka 2 na miezi kadhaa. Tulianza kwa kununua hisa kidogo 200, 300, mia ngapi, lakini mimi kama mimi mpaka sasa hivi nina hisa 1,500. Kwa hiyo ikitokea sasa kwa kikao hiki cha leo, mkutano huu maalum, ikitokea sasa kwa kuwa tumewaruhusu bodi watangaze hisa, watangaze soko la hisa la HAIPPA, nina uhakika wa kupata pesa ya kutosha kuliko ile niliyoinunulia hisa hizo nilizokwisha miliki za thamani ya 1,500.
Na tumeweza kujifunza vitu vingi katika mambo ya uwekezaji, ufugaji, ukulima pia na uendelezaji wa miradi ambayo iko ndani ya mitaa au ndani ya kata zetu. Mimi binafsi nafurahi, naweza cha kwenda kueleza wananchi wangu kupata fursa za kuweza kualika wana hip hop watutembelee katika mtaa wetu, tukifundishwa hasa mambo mengi ya ujasiriamali, ufugaji na ukulima.
Inatusaidia sasa kwamba tunapunguza zile pressure za maisha. Mikiki mikiki. Umri kadri unavyokwenda tunaingiza pesa bila jasho, bila matatizo, kwa sababu tu nimewekeza kutokea HAIPPA. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi hasa wa mkoa wa Mara, wakina mama, vijana, wazee, ikiwezekana na watoto kuwekeza. Kampuni yetu haibagui, haichagui.
Kutoka Musoma mkoani Mara, hii ni GMTV.